Ya Muhammadu ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyu bih wa'lamu anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl. Ndugu zangu, moja kati ya maneno mazuri kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni maneno yanayotoka kwa Sahl ibn Sa'd aliyoyasimulia kwamba siku moja Mtume wa Mungu subhana alijiliwa na malaika Jibrilu alayhi salatu wassalam. Mtume akamwomba Jibril ampe waad, ampe mauidha. Jibril alayhi salamu akamwambia, aish ma shi'ta fa innaka mayyit, ewe Muhammad, ishi unavyotaka katika dunia, fanya chochote unachotaka katika dunia, ishi mahali popote katika dunia unavyotaka wewe, lakini elewa ya wazi kwamba wewe ni maiti, ipo siku utakufa. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquh, na katika maisha yako ya dunia penda chochote utakacho, katika watu, wanyama, vyakula, kila kitu penda unavyotaka, lakini elewa wazi kwamba ipo siku utaviacha hivi vitu, utatengana navyo. Wa'malu ma shi'ta fa innaka majziyu bih, nafanya chochote utakacho, kiwe kizuri kibaya, lakini elewa wazi ya kwamba chochote utakachokifanya utakuja kupata malipo yake, utakuja kulipwa kwa ajili ya ulichokifanya. Wa'lamu anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, lakini jambo kubwa na zito, elewa ya wazi ya kuwa ubora na utukufu wa muumini unapatikana kwa kusimama kwake usiku. Kule kuamka usiku kufanya ibada ndiko ubora wa muumini. Walhamdulillahi rabbil alamin.